Na mtazamaji, kama tulivyokuwa tumekudokezea hapo awali kuhusu mradi ambao unazinduliwa huko kaunti ya Busia wa kuunganisha umeme na kawi safi katika maeneo ya mashambani. Shughuli huko naarifiwa kwamba inaendelea. Acha tupekue macho yetu ama tupeleke macho yetu huko tuangalie ni yapi yanayojiri. Mwanahabari mwenza Ben Chumba amekita kambi katika eneo hilo akiwa ameandamana na waziri wa kawi Bwana Opiyo Wandayi.
Kwamba rais amejitolea, na sio hapa Teso Kusini peke yake. Waziri akitoka hapa anaenda kule Siaya huko, pia huko game kuna stima anaenda kuzindua. Hii ni thibiti ya kwamba rais amejitolea kuhakikisha kwamba anaboresha miundombinu katika kila sehemu Kenya, umeme, barabara na zinginezo. Akisema atafanya, anafanya. Ndio kwa sababu mnaona minister ako hapa leo. Baso sibute minister ro mame president kata mat koto teso. Abonge president atama koto teso kitolo mestima. Wapi makofi ya Rais William Samoei Ruto? Wacha niwaambie siri ingine. Mnaona huyu Wandayi, Opiyo Wandayi? Yeye alikuwa vigogo wale watu wa mkuu wa Raila Amolo Odinga, vijana wa baba. Si mlikuwa mnamsikia kwa bunge? Hiyo wakati mwingine tulikuwa na yeye kwa bunge. Sisi hapa si mnajua tumekuwa watu wa baba sana. Wandayi, nilikuwa naomba hii watu wangu kura ya William. Naomba, naomba mpaka wanaanza kuangalia chini. Wengine walikuwa wakiniambia, we mama, shida gani unasumbua? Tumekuambia yako tunakupatia. Hii ingine utuachie ni ya baba. Si ilikuwa hivyo maneno? Si ni ukweli tu, tutoboe hii maneno hii kidonda tumalize. Lakini bado walinipatia kidogo ya William Samoei Ruto. Nikawaambia, unajua hii kura basi kama ni hivyo tugawanye. Ingine ikuje kwa William, ingine iende kwa baba. Kwa sababu mimi lazima munieke kwa serikali. Mimi nimepima William ndio anachukua hii serikali na lazima Teso ikuwe ndani na tupate maendeleo. Si tulikubaliana hivyo? Lakini sasa kabla baba aende, let his soul rest in peace. Kabla baba aende, baba alituweka ndani ya serikali. Ukweli si ukweli? Na akaweka Opiyo Wandayi ndio minister wa energy. Walizungumza na William akasema, weka hii serikali sasa tumesema tukue Kenya moja, jamii yote ndani, pia watu wa ODM utaweka kwa serikali. Opiyo Wandayi ni mmoja wao. Akaingia akakuwa minister ya energy. Hello? Sasa nyinyi kama Opiyo Wandayi ameingia na wengine baadhi wote wako ndani, watu wa Nyanza wote sasa wako ndani ya serikali, na sisi tulikuwa watu wa baba na baba ametuacha ndani ya serikali. Sasa wewe ni nani mwingine unapinga? Iko pingamizi? Sisi wote sasa ni ndani ya serikali. Sasa sisi ni kitu moja. Watu wa UDA msimwambie watu wa ODM ati nyinyi ni ODM. Watu wa ODM msimwambie watu ya UDA wewe ni UDA. Sisi sasa tuko broad based. Tuseme broad based. Sisi sasa tuko broad based. Serikali ni moja. William Samoei Ruto. Mimi sijasikia, nataka William asikie. William Samoei Ruto. Sio tutam, tumesema Teso South iko locked. Mtu mwingine akikuja hapa tumwambie Teso South iko locked kwa broad based. Sawa sawa. Sasa nyinyi kazi yenu ni kutuma mimi kwa Wandayi. Stima inaanguka pap. Kazi yenu ni kutuma mimi kwa president. Mambo ingine barabara, shule kujenga, kila kitu mambo inakuja. Ejiborche babako soni. Kitu gani kisumbua? Sasa ni kupata maendeleo. Anayekupenda, anayekupenda. Si ndio? Mimi nikikupenda si wewe pia unanipenda. Shida iko wapi? Sisi tupendane na serikali kwa sababu hii serikali inatusaidia. Nimepewa karatasi hapo mkuomba maji. Rais ametupatia mradi ya maji hapa ya 460 million. Inajengwa Alupe. Inajengwa wapi? Alupe Dam. Hapa yote mutapata maji ya tapu kwa boma. Hiyo hospitali Dispensary mnaniambia hakuna maji, maji itaingia. Iko kitu kingine? Sasa sisi tushirikiane, tukiwa pamoja, umoja ni nguvu. Tukishirikiana pamoja na serikali, we will achieve a lot in terms of development for this constituency and for this county. Rais ametupenda, miradi inakuja Busia mingi, kwa hivyo sisi tusimame hapo imara. Ama namna gani watu wangu? Ejasi babache. Ejituan babiche bunaki ngaloni. Ingalayo na yaro na kolongo opposition ejibora nyuto na pakuni. Oh, nine pene ni kadukoto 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 kadukoto. Bong. Kwa haya machache, niko na jambo tu moja. Alo, iko jambo moja hapa waziri, wacha tu niseme. Hapa wazee wetu na mandugu zetu wanajua kuchagua warembo wa mama warembo kutoka huko kwa jirani. Na si kwa jirani Uganda peke yake. Sisi tunatoa huko kwenyu huko Nyanza, tunachomoa huko Mount Kenya. Tuko na warembo warembo tumetoa. Ndio tupate hybrid, si ndio? Hybrid, hybrid. Unajua sisi tulikuanga black sana. Lakini kwa sababu ya hybrid siku hizi pia sisi tunachomoa brown, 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 si ndio? Lakini sasa shida moja, mama ako hapa amezaa watoto 10, watoto 12, mama bado hapewi kitambulisho. Mama anataka kusajili SHA awe anapata matibabu, hawezi sajili SHA juu hana kitambulisho. Kwa hivyo hii ndio mambo. Waziri, hata wewe ukutana na rais nongonezea yeye. Hata mimi nilimwambia, na kuna siku naibu wa rais alikuwa hapa akasema machifu wapeane kitambulisho kwa wamama. Lakini naambiwa it is a matter of policy. Naambiwa kuna sheria fulani inafaa tutengeneze. Nimekubaliana na DCC wa hapa, tutakaa chini waniambie polisi gani inafaa ibadilishwe juu ndio chief asikue mkono yake imefungwa. Tunasema peana, lakini akifika kwa ofisi iko sheria ingine ambayo labda inatakikana sisi kwa bunge turekebishe, ndio hiyo barabara ifunguke. Kwa hivyo bunge ikifunguliwa, nitapeleka pale petition ama statement ya kuomba kwamba tubadilishe hiyo policy au wamama wapate vitambulisho. Kwa sababu pia hiyo ni kura kwetu sisi. Ni kura kwangu, ni kura kwa rais, na ni kura kwa governor, na ni kura kwa MCA. Si lazima tutengeneze wamama wapate vitambulisho. Lakini muendelee kuleta hiyo msuri msuri. Tuendelee kulete. Ndio tubadilishe pia kala kidogo mere kwa haya machache. Lakini wale wako kwa na vitambulisho tuendelee kusajili SHA, ndio matibabu pia gharama ikuwe rahisi. Kwa haya machache na kwa njia ya kipekee, muniruhusu na tushirikiane kukaribisha waziri wetu Opiyo Wandayi, waziri wa umeme, aweze kusema na sisi.
Are you here? Haya, haya, asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana wananchi wa Mong'ura. Emuri ya Korea. Asanteni sana, muko salama? Mmetukaribisha? Alama. Mimi wacha niseme hivi. La kwanza kabisa, asante sana dada yangu Mheshimiwa Mary Emaase kwa kunialika hapa Mong'ura siku ya leo. Leo mimi nimefika hapa kwa mwaliko wa huyu mbunge wenu, dada yangu Shujaa Mary Emaase, na nimekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Wakati nilikuwa nimetoka asubuhi mahali nilikuwa, Mheshimiwa Rais alinieleza ya kwamba nikifika hapa Mong'ura nilete salamu zake kwenu.
Wangapi wamepokea salamu za Mheshimiwa Rais? Hata nimefurahi nimeona rafiki yangu Alois Emergen huyu. Huyu, asanteni sana. Asanteni sana. Huyu Alois nilifanya na yeye katika kampuni ya BAT kwa miaka mingi sana. Na wewe kwa mkulima mshupavu. Mimi si mgeni hapa Teso South. Kama mnakumbuka nilikuwa manager wa BAT kwa karibu miaka 7 hapa. Wakati nilikuwa nakaa kule Malakisi na kila mara nilikuwa nawatembelea. Hapa Adungosi ni kwangu. Hapa Chakol, si ndio? Kwa hivyo sisi tuko sambamba. La muhimu ni kwamba leo nimefika hapa kwa ajili ya maendeleo. Na nimefurahi sana kwa sababu nimekuta mmejitokeza kwa wingi, kwa wingi. Hiyo ni kumaanisha kwamba mko na hamu na maendeleo. Hamu mnayo, hamuna? Hamu mnayo. Na vile vile inamaanisha ya kwamba mnapenda huyu mbunge wenu, huyu mama, huyu the Lion Lady, Mheshimiwa Mary Emaase. Unajua huyu Mary na mimi tuliingia bunge safari moja mwaka 2013. Mimi nikaingia nikiakilisha eneo bunge la Ugunja kule Siaya County, na yeye akiakilisha hii Teso South. Tukafanya na yeye kazi kwa muhula huo, na baadaye mkachagua Muse, na baadaye tena mkamchagua huyu Mary. Kwa hivyo inamaanisha mko na imani na yeye, ama? Na huyu Mary ni shupavu. Hata kule bungeni kabla niteuliwe niwe waziri na Mheshimiwa Rais, alikuwa anajulikana kama mbunge ambaye ako na msimamo. Yeye si mbunge ambaye anatisa tisa, yeye ni mbunge ambaye ako na msimamo. Hayumba, hayumbe, hayumbe, si ndio? Yeye ni mtu ambaye ukimuuliza jambo anakuambia mahali anasimama. Na alikuwa anatetea nyinyi sana. Kwa hivyo yeye anajali maslahi yenu. Mimi nina furaha sana mko na yeye. Muendelee kushikana na yeye. Na hii ngome, hii area hii ya Teso South. Hii Teso South sub county. Hii ward hii. Hii constituency ya Teso South kwa jumla na Busia County au Teso, kwa miaka mingi sana imekuwa kwa giza. Ama namna gani? Imekuwa kwa giza. Ndiyo sababu lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais William Ruto. Yeye ndiye rais wa kwanza kutambua ya kwamba hii Teso vile vile ni part of Kenya. Yeye ndiye rais wa kwanza kutambua Wateso kama Wakenya halisi. Na ndiyo sababu kwa mpango yake ya maendeleo hasa ya nguvu ya umeme, Mheshimiwa Rais ameweka pesa kupitia bunge karibu shilingi bilioni 1 kwa hii kaunti ya Busia kwa ajili ya kuunganisha stima kwa homesteads au maboma karibu 17,000, na hii Teso South ikiwa ndani yake. Na hiyo haitoshi, kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa mpango yake anataka ya kwamba hii stima ifikie kila kijiji, na ikiwezekana ifikie kila boma, na ikiwezekana zaidi ifike katika kila nyumba. Hiyo ndio lengo na ndoto ya Mheshimiwa Rais. Na sisi kama wizara, kazi yetu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi zake. Kama mnaweza kumbuka, Mheshimiwa Rais Ruto wakati aliwatembelea akiwaomba kura, alitoa ahadi kwenu, stima ikiwa moja yao. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa kama waziri wake, ninamsaidia kutimiza hii ahadi. Mimi ni mfanyikazi wake, si ndio? Yeah. Kwa hivyo wananchi wa Teso South, wananchi wa Teso kwa jumla, mjisikie mko ndani ya serikali na mjisikie kwamba muwe mkijua ya kwamba mambo yenu, maslahi yenu iko katika mpango ya serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Mimi ingawa hii ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa Ang'omura kama waziri, haitakuwa mara yangu ya mwisho. Bila shaka haitakuwa mara yangu ya mwisho. Nitaendelea kurudi hapa na huyu dada yangu Mary ili nihakikisha kwamba hii miradi imekamilika. Hizi miradi zote za stima na zingine za serikali kuu.
Kama mjuavyo, serikali kuu iko na mpango kubwa sana katika university ya Alupe, si ndio? Hapo Alupe kuna kazi nyingi inaendelea hapo ya serikali kuu. Hii barabara kutoka kule Amagoro kuelekea Mukura hadi Nambale iko katika mpango ya serikali kuu kuwekewa lami. Hii itakuwa lami, si ndio? Chini ya uongozi wa huyu mama Mary Emaase. Huyu ni mama mchapakazi, si ndio? Kwa hivyo hii ni maendeleo. Katika mpango ya Mheshimiwa Rais Ruto, kila sehemu ya nchi imejumishwa. Hakuna sehemu hata moja ya nchi ya Kenya ambayo itabaki nyuma wakati Kenya inasonga mbele. Na ndoto ya Mheshimiwa Rais Ruto ni kutoa Kenya katika hii kundi la third world country kuipeleka katika kundi cha first world country. Hiyo ndio ndoto ya Mheshimiwa Rais. Na nyinyi wananchi wa Teso lazima umsaidie Mheshimiwa Rais kufikisha hiyo ndoto yake. Ama namna gani? Na hii stima, hii mpango au maendeleo ya stima, hii project, hii mradi hii imegharamiwa na serikali kuu. Hakuna hata mwananchi mmoja anayestahili kulipa hata peni moja. Hatutaki matepeli au wakora watembee huku na huku wakidanganya wananchi ya kwamba wanafaa walipe pesa. Hapana. Hapana, si ndio? Mkiwaona washtaki kwangu. Washtaki kwangu. Hakuna. Msikubali kutoa hata peni moja kwa ajili ya kuunganishiwa stima. Sasa mali ambazo stima haijafika, zile sehemu ambazo stima haijafika, tunakuja. Ni step by step, si ndio? Ile kazi mtabaki nayo ni kulipa bili ya stima. Ile ushatumia kwa nyumba sasa unalipa, si ndio? Kwa hivyo mimi leo sitaongea mengi. Jambo la muhimu ni kwamba mimi, mnakumbuka nilikuwa kule bungeni nikiwa mbunge wa ODM, si ndio? Mimi nilichaguliwa kama mbunge wa ODM safari tatu mpaka mwezi wa 8 mwaka jana, wakati Mheshimiwa Rais aliniteua niwe waziri wake baada ya mazungumzo yake na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Na mimi naelewa ya kwamba hii area ya Teso, hasa hii Teso South, imekuwa ngome ya kisiasa ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hayati na Mheshimiwa Rais William Ruto kwa miaka mingi sana. Na ndio sababu vile Mheshimiwa Raila aliaga dunia, wakati amekuwa amesalimiana na Mheshimiwa Rais Ruto na wakaungana pamoja. Mimi nina hakika ya kwamba sasa hii imebaki ngome ya Mheshimiwa Rais Ruto. Ama sasa kuna mtu atapenya hapa kweli? Kama kwa hakika ilikuwa ngome ya Raila na Ruto, sasa Raila amemwachia Ruto, si ndio? Sasa ibaki ngome ya Ruto 100% ama namna gani? Na nilikuwa nimesikia hapa ni two term, ama? Wacha nione, wacha nione, wacha nione two term. Haya, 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 watu wa television mwangalie hiyo, mwangalie hiyo two term. Haya, very good. Tunataka wananchi wetu wa Teso sawa na wananchi wa Wajaluo waende kwa huu uchaguzi wakiwa kitu kimoja na wapige hii kura kwa debe moja 100%. Na kwa hivyo wale vijana ambao hawana vitambulisho, serikali kuu tayari imetoa mpango. Hatutaki kusikia mwananchi yeyote anatozwa pesa. Sawa sawa? Mambo ya kitambulisho ni bure. Ni bure. Wapewe nafasi wapate kitambulisho, vile vile waende wajiandikishe kama wapigaji kura, si ndio? Ndio wakati wa kupiga kura ikifika, mtoe uamuzi kupitia debe ili tuunde serikali mpya nyuma ya mheshimiwa, chini ya Mheshimiwa Rais William Ruto, tukiwa sisi sote ndani yake. Wangapi wanasema hivyo? Na ikifika wakati huo, vile Mary amesema tayari, sasa kuna mambo ya ODM au UDA, ni broad base ama ni broad base ama namna gani? Sasa wakati huo ukifika, mkumbuke huyu Mary vile vile, ama mkumbuke huyu mama amalize hii kazi ama namna gani? Kwa hivyo mimi sina maneno mengi, lakini wale ambao wanaongea huko nje, mnawaelewa?
Mnafahamu hawa wanaongea huko nje. Mimi nilikuwa kiongozi wa Azimio kule bungeni, sikuwa tu mbunge wa kawaida. Mimi nilikuwa kiongozi ya Azimio kule bungeni, na kwa hivyo naelewa hawa viongozi hawa, mimi nawaelewa kabisa, nawaelewa kabisa. Hii grupu ya sijui wa Munyoro wote nimekuwa nao bunge, wengine nilikuwa nao Azimio kule nje. Hawa wazee sijui Gachagua, sijui Kalonzo, sijui Eugene Wamalwa, nani tena sijui, hawa wote hawana uwezo wa kushindana na Mheshimiwa Ruto. Wacha niwaeleze, mimi nawaelewa. Wanatumia mbinu gani washinde Ruto kwa debe na mbinu gani? Ni kujidanganya bure. Hawa wazee hawana uwezo hata kidogo, hata kidogo ya kushindana na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na kwa hivyo wasipotoshe wananchi. Ile jambo wananchi wanahitaji ni maendeleo na mpango. Kama unaongea huko nje na una mpango ya maendeleo, unapoteza wakati bure. Ama namna gani? Na wakati wanaeneza siasa za chuki, za ukabila, wanarudisha nchi ya Kenya nyuma, si ndio? Lazima tukemee siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya wananchi, si ndio? Siasa za utengano. Ati si siasa ya wapi? Siasa ya sijui ya makasins, si ndio? Ati makasins, ati sijui shareholding. Hiyo ni siasa ambazo zimepitwa na wakati. Lazima tuangalie mbele na tujue ya kwamba Kenya ni nchi moja ya kila mwana Kenya, na Wakenya wote ni sawa. Iwe uwe ni Mgiriama, uwe Turkana, uwe Mluya, uwe Mjaluo, uwe Mteso, wewe uko na haki ya kuishi hii Kenya na kupiga kura na vile vile kupigiwa kura. Si namna hiyo? Hey, mimi nimekuwa rafiki wa karibu sana na ule alikuwa gavana wenu, Mheshimiwa Odeke Sospeter. Hey, mimi na yeye tulikuwa vijana wa baba miaka mingi hata kabla hatujakuwa wabunge. Kwa hivyo mimi niko na urafiki na nyinyi, si ndio? Na sitaki wananchi wa Teso wapotoshwe na propaganda na siasa za peni mbili. Haya. Kwa hivyo Mheshimiwa Mary Emaase, sisi tuko na wewe kwa hii mpango yako ya maendeleo. Kuna sehemu nyingi sana ambazo hazina stima na amenieleza tayari. Tukirudi Nairobi tutajadiliana na yeye, alafu tufanye mpango ili turudi tena. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa hayo na machache, asanteni na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. May God bless you. Asanteni.
Halo, tutulie kidogo, tutakuwa na utaratibu. Tutawachilia wageni waende kideunuso. Kwa hivyo tutafunga sasa na national anthem. Sawa sawa. Alafu baada ya hiyo tuache wageni waende, tubaki hapa kidogo. Mere akimala mama adauna pake polo mere. Aya, aya. National anthem.